Mama huyo.
Ah, mwanangu mwenyewe. Wow.
Ah, mama nimekumisi.
Okay.
Za masiku.
Nzuri za siku.
Ah, wewe hata tu mamangu wewe.
Pokea begi. Karibu.
Asante mama, asante mama.
Asante, karibu sana.
Haya, asante.
Asante, karibu.
Ila ndio nisipeleke begi, napeleka mwenyewe, mwenyewe napeleka ndani.
Unapeleka mwenyewe?
Ah, mimi si mwenyeji hapa nyumbani.
Ah, jamani, umechoka baba.
Ah, hapa nyumbani hapa. Kwanza kabla ya yote kwanza tukae hapa tupige story hapa.
Tukae kidogo jamani.
Hapa sina wasiwasi, tumeshafika.
Maana nimeshakukumbuka kweli mwanangu.
Ndio mama. Mama. Nimekumisi mamangu.
Yaani huwezi nifikia. Yaani nimekukumbuka sana, nilikuwa mwenyewe kwake.
Sawa sawa mamangu.
Asante.
Za hapa.
Nzuri.
Za masiku.
Safi.
Maisha yanaendaje mama?
Taratibu.
Ila sasa hivi kumebadilika badilika kidogo kijijini.
Ah, kwa kweli sasa hivi tunamshukuru Mungu, umeme, maji yapo. Kila kitu, huduma zote tunapata. Zahanati, kila kitu.
Ndio. Kwa sasa hivi taba ya kwenda kisimani ile tena.
Na bomba ndo kama hivyo, umeme upo, ving'amuzi kama kawaida.
Yaani nipo kule lakini akili yangu yote nikasema hapa nikipata likizo tu hapa. Nimeondoka.
Kama uliota. Yaani sema hili likizo asiporudi, bora nifunge safari.
Uje kule kule.
Nikamwone mwanangu kabisa yani.
Kweli mama ulinimisi.
Ni miaka, ni miaka kwa kweli.
Ni kweli kabisa unachosema mamangu.
Hey.
Basi usijali mamangu, sasa hivi nimerudi. Sasa hivi sitaki ufanye kazi, sitaki ufanye nini, yaani vitu vyote.
Wewe huyo, wewe huyo.
Yaani niko mimi, nataka ukae relax.
Nitanenepa mwenyewe.
Yaani unanenepa mara mbili hapa, yaani relax kabisa.
Yaani kwa kweli hapana.
Basi sawa mama, ngoja mimi au sio?
Nimefurahi sana.
Basi ngoja niingie ndani badilisha badilisha nguo kidogo, nianze kuzunguka kwenye mtaa mtaa huko ni asiwezi kupotea mamangu.
Usije ukapotea huko.
Haya basi mama, ngoja nibadilishe hapo nguo cha.
Haya. Haya baba. Haya. Bora amerudi mwanangu, kwa kweli nimefurahi sana.
Dada. Dada. Samahani, habari. Mzima. Mbona mnaonekana unafurahi?
Hamna, mimi niko sawa.
Uko sawa kweli? Ah, okay, samahani kwa kukusimamisha hapa. Kwa jina naitwa Kichele. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Kwa jina naitwa Sara.
Oh, Sara, una jina zuri kama wewe mwenyewe. Mimi ni mgeni katika hiki kijiji. Kama nilivyojitambulisha naitwa Kichele. Nimekuja kwa mamangu tu, anakaa hapo kijiji cha pili hapo. Ila kwa kifupi makazi yangu mimi sio huku. Kwa hiyo Sara, nilivyokuona tu wewe kwa mara ya kwanza, nimetokea kuvutiwa na wewe sana. Sara, samahani sana kama nitakuwa nimekuuzi au nimekukera. Kwa maongezi zaidi na kutambuana zaidi, ningependa tu nipate namba yako ya simu. Si kama inawezekana.
Sawa.
Basi ni vizuri. Basi nitakupigia tuwasiliana vizuri.
Sawa, karibu.
Haya, asante. Mjomba.
Ah!
Mjomba.
Kichele.
Ndio.
Mwanangu.
Mguu uko unakuja kwako ujue?
Kwanza umekuja lini?
Na kama siku tatu hivi sasa hivi. Toka ni ndio.
Mjomba, umekuja hata kuja nyumbani?
Mjomba. Kwanza nilikuwa na hamu na mama kweli ninavyokuambia.
Shangazi yako kila siku anakuulizia Kichele arudi lini, Kichele arudi lini? Nikamwambia atarudi tu, si unajua na majukumu kule, yule ni mwalimu.
Ndio, unajua tena mambo ya shule shule tena bwana, tulikuwa tunafukuzia likizo na likizo tumeipata. Ndo kama hivi.
Ila sema nini mjomba?
Ndio.
Katika watu vitu ambavyo umenifurahisha.
Ehe.
Yaani kwenye familia yetu wote mjomba wangu ndio umesoma.
Ndio.
Angalau hata una kakazi serikalini mjomba. Sasa mimi mishe zangu za hapa pale shika mabosi hivi. Mjomba.
Nikwambie mjomba bwana, Kweli bwana, yaani toka mama akimbiwe na baba, basi sasa hivi yani mama amefanya kazi kubwa sana kunisomesha mpaka nilipofikia.
Sema basi sisi wanaume kuna muda tunakuwa kama tuna akili hivi.
Ndio.
Maana unapomtelekeza mtu, unamtelekeza, unakuta umemtelekeza mama, umemtelekeza na mtoto.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa bwana mjomba, kwa kuwa shangazi yako kule nyumbani hayupo, basi nadhani tungeongozana wote kijiweni, maana huu mguu hapa ulikuwa natoka hapa naenda zangu kijiweni.
Ndio. Ndio.
Sasa kumbe tutafuatana wote, tutaenda zetu kijiweni, baadaye shangazi yako akirudi tutarejea nyumbani.
Basi haina shida mjomba.
Lazima ugali wa usiku ule kwa mjomba.
Wacha wewe.
Bwana. Si unajua?
Basi sawa, haina shida. Sawa. Kwanza naomba samahani kwa mara nyingine tena kwa usumbufu huu wa kukuita hapa. Najua toka tukutane siku ile pale njiani na nilipokuona tu nikatamani kabisa yani niishi na wewe. Sara, kama hivyo nilivyokuambia, natamani tuwe mke na mume. Natamani tuzae watoto, tuishi na kuishi.
Sawa, nimekuelewa. Lakini Dar es Salaam kuna wanawake tena wazuri. Huku kijijini kwetu tena ni wazuri, yani kijijini kwetu huko kuna wanawake wazuri kama walioko huko unakosema eti unafanya kazi. Kwa nini unashindwa kupata mpenzi mpaka umekuja huku kijijini ndio wewe uniambie eti unanipenda?
Sara, unachosema ni kweli kwamba Dar es Salaam kuna wanawake wazuri na kila aina. Ila hiyo ni misemo kama wanaosema wengine. Kwani mwanamke mzuri yuko sehemu aina yoyote ile, au kijijini, iwe mjini, iwe wapi, lakini mwanamke mzuri sehemu yoyote ile ni yupo tu.
Okay, sawa, tuseme nayo. Mimi hapa kijijini kwa wenyewe tu, naishi tu nipo, sina mpenzi. Kwa umetokea kweli kama unanipenda na una malengo na mimi ya kufika mbali, mimi sina shida katika hilo.
Kweli sana. Kikubwa tuwe pamoja, yani kwenye hali na mali tufike mbali. Nakupenda sana.
Lakini
Lakini nini sasa? Nini?
unajua hapa kijijini watu wana maneno sana.
Ndio.
Kwa sitopenda unasikiliza sikiliza maneno ya watu sana.
Sara, kwa hilo yani pigia mstari kabisa. Mimi sitomsikiliza mtu aina yoyote. Hakika sana nakupenda. Jamani wewe. Sara.
Usiniangalie kama hivyo.
Kwa unaogopa? Eh? Unaogopa?
Lakini sasa usiniangalie kama hivyo, kwani wewe usiniangalie tu kawaida?
Sasa mimi nikuangaliaje?
Niangalie tu kwa macho ya nyama binadamu.
Waacha. Haya, niangalie basi nikuangalie.
Bado hayajawa ya binadamu.
Au sio? Nailika tu.
Macho ya uchu, hayo macho mabaya hayo. Sioni mimi.
Jamani.
Univumilie na kupenda sana, sitaki yale ya juzi na jana. Kuna walonitesa walonitukana, asante Mola umenipa kimwana. Uzuri wako ndo shida mama, mimi nakupenda sana, wasije wakakuibana wakaniumiza sana. Uzuri wako ndo shida mama, mimi nakupenda sana, wasije wakakuibana wakaniumiza sana. Zima maumivu uwashe furaha, ongeza ujuzi mimi nipate la. Wale wenye chuki walonitesa sasa wanishiki, we kwangu shujaa. Univumilie na kupenda sana, sitaki yale ya juzi na jana. Kuna walonitesa walonitukana, aeruka majivu na sijakanyaga moto.